Shirika la Center for Africa umebaini kutoridhishwa kwa wakazi wa jiji la Nairobi, huku ni asilimia 4 pekee wakiamini kuwa jiji linaongozwa ipasavyo. Utafiti huo uliofanyika mwaka jana unaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 90 ya wakazi wanahisi kuwa hali ya uongozi katika jiji hilo haliko sawa. Aidha, ripoti hiyo inabainisha kuwa iwapo uchaguzi ungefanyika leo, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino angeibuka mshindi wa kiti cha ugavana kwa kuzoa asilimia ya 37 ya kura. Aliyekuwa mbunge wa Dagoretti Dennis Waweru angeshika nafasi ya pili kwa asilimia ya 35, huku gavana wa sasa Johnson Sakaja akiridhika na nafasi ya tatu kwa asilimia ya 15 pekee. Utafiti huu unatoa taswira ya hali ya kisiasa jijini Nairobi na maoni ya wakazi kuhusu utawala wa sasa.
To feel that Nairobi is headed in the wrong direction is 92%. So we did a sample of 5,000, and what we do as a company is to increase the number of people we interview so as to make sure whatever we get as the results are as reliable as possible. So 92% of the people we sampled felt that Nairobi is headed in the wrong direction. So obviously they're not interested, I mean, they're not excited or happy with the kind of leadership that is being exhibited. Out of 5,000 people responded in this study, 1,850 or 37% felt that Babu Owino can be the best governor if given a chance to lead this county, followed by 1,750, which is equivalent to 35% for Dennis Waweru. And then we have Sakaja getting 750. So we've been asked a question whether if it's just one candidate from the central region that the support of, for example, Nyakera and Gakuya can shift to Waweru, then he becomes the governor. And I said it doesn't work like that. You can find some supporters of Gakuya, for instance, shifting to who? To Babu Owino, which means he continues to lead. So it's not automatically given that if these guys drop out,